E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba anaumwa bwana. Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba anaumwa, na hapa naona yuko anatundukiwa drip za dawa, anaumwa. Anaumwa bwana, tumuombee. Ukiachilia mbali na yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mungu ameagiza tuombeane, tupendane. Unaona bwana, hata kama mwenzako amefanya makosa lakini isiwe njia ya kumchukia kiasi hicho. Inabidi tupendane, tuombeane, tufanye yaliyo mema. Kajala Masanja juzi kati hapa bwana aliweza kusema kwamba alikuwa anaumwa corona. Unaona bwana, akawa anaumwa corona, na of course sasa hivi jamani corona ipo. Corona ipo. Tuliona kina Wema Sepetu walikamatwa, alikutwa na corona, akaenda hospitalini akapewa ya zile azma. Watu wakaanza kumcheka kwamba utakuwa unaumwa magonjwa zinaa wewe, alafu unakuja kutuongopea hapa eti kwamba unaumwa corona. Sio kweli, utakuwa unaumwa ugonjwa wa zinaa. Lakini watu wakasema hapana jamani, sasa hivi azma ndio inatumika sana kutibu corona. Mtu ukienda hospitalini unapewa Panadol pamoja na azma. Unaona bwana, unapewa azma, unatandika azma mpaka unakubali. So azma si tu ugonjwa zinaa au UTI au sijui nini, bali pia hata corona pia inatibu. So Wema Sepetu alianza tukamwona pia Kajala Masanja, Marioo, naona bwana. Zuchu pia amesema kwamba naye anaumwa corona. Kwa yani mambo ni mengi kweli kweli. Sasa hapa kuna video ambayo inaonekana Kajala Masanja akiwa amelala na yuko anapewa tiba. Unaona bwana, alafu tu huyu hapa akaja akasema kwamba jamani tumuombeeni shogangu anaumwa jamani, maombi yenu ni ya muhimu sana. Huyu akaja akasema apunguze kutembea uchi, anasema na kukata mauno kama binti mdogo. Ugonjwa ni kawaida kwa kila mwanadamu. Mungu anatukumbusha kuwa yupo na anatoa matendo yake na anaona matendo yake yote. Kwamba Kajala Masanja ni kama anakumbushwa kwamba Bwana Mungu yupo na anakuona matendo yako yote ambayo unayafanya. Yakaja akasema kwamba dadangu, stress ni mbaya sana, sidhani kama ni akili zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja itakuwa ana stress, ndio maana anatembea uchi, anakata mauno ovyo kama binti mdogo na nini na vitu kama hivyo. Mwingine pia akaja akasema jamani, yes, katwambia tusilale. Akaja akasema kwamba ni Lokole ndo huwa anawafundisha cha kuandika. Akaja akasema kwamba anatakatisha ngozi jamani, haumwi. Akaja akasema kwa hiyo tamko ndo basi tena, kwa sababu hapa jana jamani, ili ambalo wanasema watu tamko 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 tamko, jana Kajala Masanja kwenye muda wa saa 6 za usiku aliweza kuposti ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, msilale, nina tamko zito, naona kuna watu wanataka kunipanda kichwani. Unaona bwana, so hicho ndicho alichokiandika Kajala. Anasema tamko tunataka kulala. Okay, huyu ni Paula aliweza kumwambia mama yake kwamba toa tamko lako basi, tunataka kulala jamani mwe. By the way, Kajala kitu ambacho alikisema ni kwamba jamani msilale, kuna tamko zito ambalo nataka kuja nalo kwa sababu naona kuna watu wanataka kunipanda kichwani. Paula akamwambia toa tamko lako wasilo chap chap, tunataka kulala. Huyu akaja akasema kwamba mgonjwa analazwa kwenye kochi na drip, hebu acheni maisha masiara jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tamko ndo basi tena kapata pressure au anasema kwamba mwingine pia akaja akasema mimi nimekaa nasubiri kumbe ndo kagaidi. Akaja akasema kwamba mpeni break jamani, maneno mnayompa ni makali sana, mwacheni jamani please. Kwamba bwana maneno ambayo anapata Kajala Masanja ni makali, wamuache tafadhali. Wamuache aendelee na maisha yake. Mtu mpaka anaumwa jamani kwa sababu ya maneno ya waja. Mtu mpaka anaumwa kwa sababu ya maneno ya waja. Mwingine pia akaja akasema kwamba hope she get well soon. Huyu akaja akasema Paula atakuua na pressure bule. Ona sasa kinachokutokea leo hii. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja Paula atamuua kwa pressure, kwa sababu Paula ndo mtu ambaye anamsababisha awe na msongo wa mawazo, sababisha awe na msongo Apate pressure na nini. Huyu akaja akasema sawa, tunakuombea, ila sasa apumzike, asiwe anatembea tembea sana. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kiki tu, kwa sababu kwamba siafie mbali tu. Akaja akasema huyu jina siamini jamani. Akasema kwamba hiyo ni reality show hiyo labda, kwa sababu kwamba Mungu atakusaidia mama, kwa sababu kwamba muda wake wa kuvimba mjini umeisha. Akaja akasema kwamba anasemaje, sorry beautiful mama, get well soon. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala alivyokuwa na Harmonize sasa hivi anazurura kama mbwa koko. Kwamba bwana bora alivyokuwa na Harmonize, sasa hivi anazurura kama mbwa koko mtaani tuko tembea tembea kweli kweli. Mwingine huyu hapa anasema kwamba kafubaa mno sasa hivi. Kwamba bwana eti da. Kwa maana yake mtu ambaye alikuwa anamtunza vizuri Kajala Masanja ni Harmonize peke yake, au sio? Kutokana na maneno ya waja kwamba bwana sasa hivi kafubaa, sasa hivi kachakaa, anazurura kama mbwa koko. So anasema kwamba bora alivyokuwa na Harmonize. Haya. Huyu akaja akasema kwamba game ishakuwa ngumu, anazurura kizembe sana. Huyu akaja akasema ndio kigori tena cha netball. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo Kajala Masanja sasa hivi kwisha, thamani yake hakuna tena. Alipewa thamani na Harmonize akaiona ya kitu gani, akaamua aondoke. Da, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba elewa ndiyo maisha, yani kitendo cha Harmonize kumtaka Paula, mama yake alipaswa kae naye mbali, yeye akarudiana na hiyo hali ilimtesa Paula, maana tayari kuna kwamba yeye akamrudia, na hiyo hali ilimtesa sana Paula, maana tayari kuna watu washasema alipita naye na yeye. Anasema kwamba Paula ni mjinga kiasi gani hadi aje alale na Harmonize alafu auoneshe uume wake hadharani, si angelikaa kimya tu. Okay,